Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa Waislamu wote duniani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe msamaha, atujalie kuwa miongoni mwa waja wema Waislamu wote duniani, na Allah atuingize peponi kwa huruma yake, sio kwa kutaka kwetu. Lakini tumtake Mungu atujalie tuyapende mema, tuyakatae mabaya. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe tunayoyataka yaliyokuwa mema, atuondoshe yale mazito na mabaya yenye kero kwetu. Na tumuombe Mungu kwa huruma yake atufanye tuwe miongoni mwa waja wema watakaopewa daftari kwa mkono wa kulia siku ya Kiyama. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atukutanishe siku ya Kiyama uso kwa uso na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Mungu atupe afya, atupe riziki za halali, atujalie kutupa yaliyokuwa mema na atupe ushindi wa kweli. Ndugu zangu Waislamu, leo kwanza siku mbili tatu sijaonekana. Siku mbili tatu sijaonekana. Nilikuwa nimetoka kidogo kwa ajili ya shughuli za kidawa. Nimerudi na ndege ya asubuhi leo. Namshukuru Mungu nimekwenda salama, nimerudi salama. Lakini kwanza kabla sijasema kitu, nataka nizungumzie hili swala la hawa Wakristo. Nimekuwa mimi nikizungumza, wamekuwa wakifuatisha maneno ya matusi, kebei na dharau na chuki. Lakini ukiangalia wao wakizungumza, japo wanayosema ni ya uongo wa wazi, hakuna Muislamu anayewatukana wala kufuatilia. Kwa sababu Muislamu kazi yake sio kutukana watu. Kazi ya Muislamu ni kutoa elimu kwa watu. Lakini sasa mimi nashangaa tunaposema sisi Waislamu au wahubiri au mimi Mwaipopo kwenye chaneli yoyote, Wakristo wengi sana ukimbilia huo ni uchochezi, hiyo ni chuki, huo ni uchochezi unachochea watu wauane. Lakini mbona nyinyi mkisema tuseme uchochezi jamani? Acheni chuki. Kwa nini Waislamu mnataka kufanya kama ni vilaka tu hii dunia? Mnataka kufanya Waislamu kama ni magalasa? Hivi nyinyi mnapombomoa Mtume, mnapobomoa Qur'ani, si hatuumii, tunaumia. Hebu acheni nyinyi muone kama sisi hatuacha. Lakini sisi bado hatuwezi kuacha kwa sababu sisi hatutukani mtu wala hatumwataki mtu. Hata Yesu hatumtukani kwa sababu ni kiongozi. Hata huyo Paulo japo hayumo ndani ya Qur'ani yetu, hayumo katika hadithi za mtume wetu, lakini hatuwezi kuvunja heshima ya Paulo. Mnamwamini wa Kristo kuwa ni nabii, sisi tutaendelea kumlindia heshima, lakini hatuwezi kumtukana. Lakini nyinyi wenzetu hampo hivyo, hamna hata adabu za usemaji. Lazima tuseme, nakwambieni ukweli. Binafsi mimi sina sababu ya kuwatukana Wakristo, lakini kila ninaposema wewe mchochezi, mchochezi, mnataka Waislamu tufanyweje? Tukamatwe? Hivi mnaifundisha hata serikali namna ya kufanya kazi? Kwa sababu serikali inaona hizi YouTube inatuona vizuri tu. Msifikiri haikuoneni nyinyi na sisi inatuona wote, inatuona Watanzania wote. Je, katika vyombo hivi habari tunatukana? Kuna watu wanatoka katika Uislamu wanaingia katika Ukristo wanasema walikuwa ni mashehe. Mfano mwangalieni huyu bwana. Huyu anajiita yeye ni Msomali, lakini wallahi na hapa huyu sio Msomali, ni muongo. Anadanganya, kaingia kanisani anasema alikuwa ni sheikh. Tena kusema sheikh hajui. Anasema sheikh. Hakuna sheikh. Kuna mtu anamnayo katika Uislamu? Cheo gani hicho umekipata wapi? Hata kutamka herufi za Qur'ani hajui. Anawadanganya watu uongo wa mchana. Anasema Muhammad aliambiwa, alisema hajui pa kufikia yeye. Kwa hiyo akaona bora achane naye aingie kwenye Ukristo. Ni demokrasia yake. Lakini tunacho crash, tunachopinga ni yale maneno ya uongo. Hakuna anayekupinga kutoka huku kuja huku, wewe nenda kokote, lakini usidanganye watu wewe ulikuwa ni shekhe, eti wewe ulikuwa Somalia.
Hivi jamani, mtu ambaye amezaliwa Somalia, Mogadishu, amekulia Somalia, amesomea dini Somalia, anaweza kuwa na Kiswahili cha namna hii? Usi muongo wa mchana tu. Na mnaona kujifananisha kwamba nyinyi mlikuwa Wasomali, Wasomali. Sisi kama Waislamu hatufuati Msomali. Sisi tunafuata Mungu, kasema tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata akiwa Mwarabu akawa Mkristo, na wapo Waarabu wa Kristo. Lakini ninavyojua kwamba nyinyi sio Wasomali topiko, waongo. Msiwachafue Wasomali. Sisi tunajua Wasomali ni watu wenye heshima na ni watu wa dini. Waongo nyinyi. Mnajifanya kusema mlikuwa ni Wasomali ili kututeza nguvu tuone la sasa kama Wasomali ndio Waislamu wamekuwa Wakristo, sasa mimi nabaki. Wala Muislamu hakai ndani ya dini kwa kumwangalia mtu. Anakaa ndani ya Uislamu kwa kuiangalia Qur'an basi na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu msikilizeni huyu Msomali. Msikilizeni.
Mzee, uko tayari? Leo utaona muujiza. You get your miracle. Umehama? Kwani umehama kwenye umetoka?
Na Waislamu, mimi ni Msomali mokoka, mimi ni Sheikh mokoka katika jina la Yesu, Pastor Ibrahim.
Wewe ni pastor?
Mimi naitwa Pastor Ibrahim.
Ulikuwa Muislamu?
Mimi nilikuwa Muislamu. Mimi nilikuwa Sheikh ya msikiti.
Sheikh.
Sheikh ya msikiti. Nilikuwa naongoza msikiti 14 Somalia. Sijahubiriwa na kanisa yoyote. Yesu akanitokezea ndani ya msikiti 2000. Akanishika hivi akanimwambia toka mahali ulipo, tafuta kanisa ya kiroho. Nikatetemeka, nikaona mwangaza, nikaona nuru. Akasimama mbele yangu hivi.
Sasa Waislamu wanakutaka wanataka kufanya nini?
Waislamu sasa, since I convert with my family 2000, wakachinja mtoto yangu ya kwanza, my first born 2011, my second born wakachinja 2013, mtoto ya mwisho wakachinja 2014.
Wakachinja.
Mimi Pastor Ibrahim wakanikamata, wakanifunga na nyororo kwa miti siku 3 bila kukula na kukunya, 3 days. Wakaniweka kisu hapa, Allahu Akbar, takbir takbir, chinja mkafiri, kata mkafiri, kisu akaniingia hapa. Wakasema sasa leo nafasi ni yako, chagua. Ukisema mambo ya Yesu hapa leo tutakuchinja na tutakuchoma. Akasema chagua. Nikamwambia mimi nimechagua Yesu. Mimi siwezi fananisha Yesu na mwingine. Nikamwambia hawa, mimi nitaita Mungu ya kweli, Baba ya Abraham, Yakubu na Isaka, na Mungu leo atanitikia. Wakanifunga na nyororo, mchungaji, nimekalishwa kwa moto hivi, nikaungua uchi. Akasema chagua.
Hawa watu ni wanyama kweli.
Akasema chagua Bishop
Kama unataka Yesu ama unataka
Mohammed. Bishop akasema sasa chagua. Nikamwambia mimi, nikamwambia sikia, Quran verse 6 Suratul Amma, Muhammad anasema yeye hana makao yoyote ya kupeleka watu.
Hana makao ya kupeleka.
Hana makao yoyote ya kupeleka watu.
Sawa, twende.
Nikamwambia mimi leo niko na baba ambaye ako na makao katika nyumba ya baba yake ambaye ni Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen.
Nikamwambia fanya uwezo yako, lakini naishi kwa neema ya Yesu.
Good.
Wakati ya mwisho akasema wekeni chuma kwa moto. Akaweka chuma kwa moto, akanichoma mara 7. I really bring the real testimony. Chuma 7.
Wanachoma.
Nafikiri mmemsikia ya kutosha maneno yake ya propaganda. Oh, alikalishwa kwenye moto, akaambiwa leo unauawa, wakachukua kisu, Allahu akbar. Yani hata ile Allahu akbar hawezi kuitamka. Msikilizeni tu lafudhi zake. Hivi huyu ni shekhe wa msikiti gani? Kwa nini mseme uongo namna hii jamani? Hivi nyinyi mnafikiri ili mpate heshima katika Ukristo ni mseme uongo? Mtume Muhammad hakuja kusema uongo. Hakuna mtu aliyekuwa shekhe wala sio wa Somalia, waongo hawa. Huwezi ukaona kama Mogadishu ujue Kiswahili cha namna hiyo wewe. Mimi nimefika Somalia. Acha uongo, na wewe si Msomali, muongo mkubwa. Alafu anadanganya watu eti Yesu alimtokea. Hivi Yesu akutokeni nyinyi tu? Yesu akutokeni nyinyi tu, wengine asiwatokee. Mnatokewa na mashetani mnasema Yesu. Mnatokewa na mashetani, mapepo hayo, majini.
Nasema ni Yesu, acheni uongo. Ninacho crush ni maneno ya uongo. Kwa nini usiseme tu labda mimi nilizaliwa katika Uislamu, sikusoma Qur'an, sikusoma Uislamu, nimeamua kuwa Mkristo? Hakuna atakaye kubugudhi, ni demokrasia. Lakini tunapinga yale maneno ya uongo. Tunapinga. Zungumza tu ukweli. Zungumza ukweli. Anasema ni 2000 ndio Yesu aliweza kutokewa na Yesu. We mzee we, 2000 ulitokewa na Yesu gani? Yesu akutokee wewe? Kama ni Yesu alikutokea ukiwa Muislamu, wote mnatokewa mkiwa Waislamu, basi kwa maana sema Uislamu ni dini nzuri, kwa nini hawatokee Wakristo na Yesu? Mtokee nyinyi Waislamu na Yesu. Hamuoni kwamba Yesu anawapenda Waislamu kuliko Wakristo? Huoni unajibomoa wewe mwenyewe? Toka umekwenda katika Ukristo, umeshawahi kutokewa na Yesu? Hapana. Kwa ili utokewe na mtume wa Mungu ambaye ni Yesu, ambaye ni Isa bin Mariam, ni lazima uwe Muislamu. Ukiwa Mkristo Yesu akutokea na kukimbia. Umeona? Eti amekalishwa kwenye moto. Alafu akasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio mtume, ni muongo. Subhanallah. Maliki Qudus. Ese, yani nazungumza maneno mpaka nasikia mwili wangu unacheza. Wallahi billahi mwili unacheza. Labda nikueleze kisa kidogo tu cha ukweli wa mtume. Huu ni mwezi au ni masiku ambayo mahujaji wako haji. Ni masiku yenye neema kubwa sana. Wallahi billahi. Ukiangalia Waislamu waliojaa, yani kama kweli mlikuwa ni Waislamu, kama kweli na kama mmezaliwa katika Ukristo mnaucheza shele Uislamu, nataka uchukue mazingatio. Nikupe tu hili dogo tu ili ukatafakari na upime. Muhammad sallallahu alaihi, kwanza nataka nikueleze, kila binadamu anapokwenda kusoma dini, iwe Uislamu iwe Ukristo, anahitaji vitu viwili: heshima duniani, heshima kesho kwa Mungu, maslahi ya dunia na maslahi ya kesho akhera. Yani iwe isiwe, huu ndio ukweli. Yoyote anayesoma, iwe elimu ya dini iwe elimu ya sekula, binadamu yoyote. Na ndio maana viongozi wote wa dini, mashehe, maimamu, maisha yao yanatokana na dini. Huwezi kuwa shekhe alafu mfanya biashara, we muongo, sio kiongozi wa dini. Si kiongozi wa dini, maisha yake yanatokana na dini. Sasa nikuhamishe nikupeleke kwa tukio la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka. Alitolewa nyumbani kwake na Makureishi, makafiri wa Kiarabu zama zile. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimbia akiwa na sahaba wake mtukufu Abu Bakar bin Sadiq, radhi za Mungu ziwe juu yake. Wamepanda jabali la mlima mmoja, wakaenda kwenye pango la mlima. Kwa kuwakimbia Makureishi, wanataka kuwadhuru, kuwakili, kuwaua. Mtume na sahaba wake Abu Bakar waliingia kwenye pango la mlima. Wallahi, kisa hiki kama una hofu na mashaka na mtume, ni lazima ukubali huyu ni mtume wa Mungu. Alipoingia mtume kwenye lile pango, jambo la kwanza kwa kumuhifadhi, Mungu akaleta muujiza mkubwa sana, akatanda pale buibui. Alitanda buibui pale ili kuonesha kwamba hapa kama mtume ameingia, kuna mtu ameingia, huyu kiumbe asingeweza kuweka nyavu zake hapa buibui. Buibui. Mtume akawa ndani na Abubakar Sadiq. Pale kwenye mlango wa kuingilia, alipoingilia kwenye ile pango, njiwa akaja akataga, njiwa mwitu. Makureishi wanamfukuza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walipofika lile eneo, Abubakar Sadiq anamwambia Mtume, wallahi hawa watu kama wakinamisha vichwa vyao chini, sisi tumeonekana. Lakini Rasulullah anamwambia, tulia ya Abubakar, tulia Abubakar, mimi ni mtume wa Mungu, nusura ya Mungu iko na sisi hapo, sio na wasiwasi. Subhanallah, mtume wa Mungu maskini, mtume wa Mwenyezi Mungu. Angalia yaliyomkuta mtume. Mimi na wewe tumefikwa na nini kwa ajili ya dini? Angalia aliyofika maswahaba. Leo mtu anasimama anasema Abubakari laanatullah, subhanallah. Leo anafika mtu anamtukana Abubakari, alafu anasema yeye ni Muislamu kamwamini Mungu na mtume, anamtukana Abubakari. Angalia dhuluba aliyoipata kwa ajili ya Mungu, anagongwa na nyoka mle.
Abubakari anatukutia, anaona nisipige kelele nikampigia mtume. Mtume alisoma dua na kutema mate na kumweka kwenye jeraha lile. Abubakari akawa safi. Muujiza wa kwanza wa mtume. Angalia aliyekuwa akipeleka chakula pale ndani ya siku tatu, mtume amejihifadhi yuko ndani ya handaki mle, yuko detention. Leo wewe Muislamu mwenzangu na mimi maskini ya Mungu, ukifikwa na madhara kidogo imekuwa nongwa. Nini baba? Na Mungu anasema nadhani mtaingia peponi vivi kabla haja kukuteni kama wale waliokuta walioamini kabla yenu walipata misukosuko mpaka akasema nusura ya Allah itakuja lini? Hawa kina Abubakar, hawa kina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Mungu. Anayepeleka chakula kwenda kula mtume wa Mungu ni mtoto wa Abubakar Sadiq, tena mwanamke. Tena historia inasema, tarehe inasema mama yule alikuwa ni mjamzito. Wallahi alikuwa akilipanda lile jabari, anapeleka chakula mtu. Subhanallah, astaghfirullah alazim. Mungu atupe imani. Waislamu, Mungu atupe imani. Imani ni kitu kikubwa sana katika dini. Mama wa Kiarabu, mama wa Kiislamu anampelekea chakula mtume na baba yake Abubakar kwa muda wa siku tatu, anakwenda kumlisha mtume chakula. Wakati mgumu, mtume amezingirwa na maadui. Lile jabali kwa sasa hivi, kwa leo, hata kwa kesho, na kwa mahujaji wote walioko haji, wakisema walipande, waulizeni huko, wakisema walipande ni saa moja, saa nzima. Mwanaume kama mimi utalipanda kwa muda wa saa moja. Tena kipindi cha amani, sio cha vita, utalipanda kwa muda wa saa moja. Sasa kama wewe na mimi unapanda kwa sali moja, fikiria yule mwanamke mtoto wa Abubakari aliyekuwa akipeleka chakula na ni mama mjamzito, alikuwa analipanda kwa muda gani? Huyu mama ana malipo gani kesho kwa Mungu? Kumlisha nabii, huyu mama ana malipo gani kesho kwa Mungu? Subhanallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe imani, atujalie kuwa waja wema na tuamini kweli kweli, na tuusaidie Uislamu na Waislamu. Haya kwa uchache ndio yaliyomkuta mtume. Na baada ya hapa mtume, nikikata kipande cha mwisho, historia ni ndefu ya mtume, ni ndefu sana. Ukikata kipande cha mwisho, mtume wakati anakufa, Mungu ameshampa utume na dola ameshakamata na serikali ameshaiunda. Kazi ya kwanza ya viongozi wote duniani wakishika dola ni kutengeneza management kwanza ya utawala wao, ili waendelee kutawala na usalama wao, chakula chao, posho zao, allowance zao, majumba yao, magari yao, matibabu yao. Binadamu yoyote, hata nikiwa mimi, hilo ndio la kwanza. Lakini kuonyesha kwamba Rasul Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume wa Mungu, hakuja kutafuta dunia, aliisaza dunia. Mtume siku anakufa ndani kuna dinari 6. Siku anakufa ndani kuna 6 dinari. Anakata roho, anawauliza watu wake, ndani kuna nini mke wangu? Anasema mkewe, ndani kuna dinari 6. Mtume anasema zitoe wagawie maskini. Zitoe uwagawie maskini. Siwezi kufa nikaacha pesa ndani. Hivi wewe na mimi tunaweza tukafikia hali hiyo? Huoni kwamba kwa taswira hii kwamba huyu mtu alikuwa ni mtume wa Mungu kweli? Hakuja kutafuta utukufu. Hakuacha chochote nyumbani maskini. Hakuacha cha kurithi watoto wala mke. Aliacha hali ngumu kabisa kabisa nyumbani kwake. Hivi ni kiongozi wa namna gani anaweza kuwa na mafumo ya namna hii? Ni kiongozi gani anaweza kuwa na akhlaki za namna hii? Wangapi Waislamu, wangapi wasiokuwa Waislamu tunawaona anapokuwa kiongozi, jambo la kwanza ni kulimbikiza mapesa kwake bila kujali raia wake wanaishi vipi. Lakini huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukubali. Alikutosha wewe kuona huyu ni mtume? Leo unakwenda unamshambulia, unamtengenezea mazingira ya uongo ili watu wamchukie. Lakini Mungu alishampenda. Lakini Mungu alishampenda. Na mimi nataka nikuonyeni, niwaonyeni Wakristo wote mnaochezea jina hili, wallahi billahi tallahi, mtakuwa na wakati mgumu sana siku ya kutoka kwenu roho.
Makaburi yenu yatawaka moto mkali sana. Acheni mara moja. Acheni kumchezea huyu mtu. Huyu ni mtume wa Mungu wa haki, alinyima nafsi yake, alinyima starehe zake na anasa za dunia kwa sababu atende haki kusimamisha dini. Hakumdhulumu Mkristo wala Myahudi wala Muislamu wala asiyekuwa na dini, mtume hakumdhulumu. Bado tu mnaona kwamba sio mtume? Bado unaona wewe sio mtume huyu? Leo hii mimi na wewe tunakwenda mbio kwa ajili ya dunia. Mtume hakwenda mbio kwa ajili ya dunia, alikwenda mbio kwa ajili ya akhera. Bado una mashaka naye? Hivyo ujisikie hata aibu kumkataa mtume, unasema huyu sio mtume wa Mungu? Na Mungu amesema kisha msamehe madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja nyuma. Yani yeye kufa ni moja kwa moja janna. Ameona mambo, subhana. Muhammad Rasulullah. Muhammad ni mtume wa Mungu, Qur'an. Walio pamoja naye ni wakali sana kwa makafiri na ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. 48:29 Qur'an. Sasa mimi nimesema sikutukana mtu na wala sina sababu ya kumtukana Mkristo. Mimi nimelelewa na nimepokelewa na mashehe, viongozi wa dini wa kiroho wamenilea, wenye akili na adabu. Viongozi mashehe wenye kutafuta ufalme wa Mungu sio ufalme wa dunia, ndio walionilea mimi Mwaipopo. Kwa sina wasiwasi, sina sababu ya kutukana Wakristo wala Ukristo, na wala sina ugomvi na Ukristo wala Wakristo. Kazi yangu mimi ni kufundisha. Sasa kwa kumalizia, ndugu zanguni, watu wengi wanaumwa na watu wengi wanapona na wengine hawaponi. Sitaki kuwa mnafiki au kuwa muongo. Hatuwezi kufanya kazi ya Mungu na tiba ya kutibu kwa mujibu wa dini na huku tunatengeneza maneno ya uongo, kwa sababu hizi tiba sio maslahi wala propaganda. Leo nataka nikufungulieni kidogo kipengele hiki watu wakijue. Watu wengi tumekuwa tukimuomba Mungu atupe tunayoyataka sisi, na tunayotaka sisi ni mema, hatutaki mabaya, na ni haki yetu tumuombe. Lakini je, Mungu atatupa sisi wakati yeye ametuambia tufanye anayoyataka yeye, hatutaki kuyafanya? Ndio kweli. Mungu hawezi kutupa kama sisi tumekataa kufanya yake anayoyataka. Lakini tukikubali kuyafanya, Mungu atatupa chochote tunachotaka. Wallahi Mungu atunyime, atatupa. Na kufanya aliyotaka Mungu ni ucha Mungu tu. Kusali kwa wakati, kujizuia na maneno ya hovyo, kujiepusha na matamanio ya dunia ikiwemo uzinifu, ndio mtihani wa leo. Tamaa ya pesa ndio mtihani. Kila mmoja anataka awe na pesa, alale jumba zuri, watoto wasome mashule ya kifahari, wawe na gari 4 nyumbani za kifahari. Wewe bwana, wewe bwana, bwana, bwana. Mungu ashindwi kumleta mtu bilionea, hata Bill Gates akakupa wewe mabilioni ya dola. Lakini wakati bado Mungu anaweza akageuza tu kila unachoshika kinakuwa pesa. Wallahi billahi, Mungu ashindwi. Kama Mungu aliweza kumtoa Nabii Yusuf ndani ya shimo, katupwa na ndugu zake kwa husda, akaenda Yusufu baadaye akawekwa gerezani. Mungu akamtoa Yusufu na baadaye akaja kwa mtawala na akasaidia tena ndugu zake wale wale waliotaka kumuua, akawasaidia. Na ndio maana sisi Waislamu kuna maneno tunawaambia kila siku Waislamu wenzetu, kuwakumbusha tujifunze sana kusamehe wale waliotukosea. Tujifunze sana kusamehe kwa watu waliotukosea, na tujifunze sana kusamehe watu waliotukosea, na tujifunze kusahau watu tuliowasaidia. Usipende sana kukumbuka, samehe na jifunze kusahau watu uliowasaidia kwa ajili ya Mungu. Utaishi popote duniani. Sasa katika maradhi watu wanaumwa ni maradhi ya kishirikina, ya kichawi. Na hapa watu wana maradhi. Mimi napigiwa simu na ninawatumia watu mafuta, wengine nawasaidia, wengine hawasaidii. Na kwa nini wengine wanapona, wengine hawaponi? Ili nalo kidogo hapa nitulie. Kwanza watu wajue dua tunazozifanya na maombi tunayofanya, tunamuomba ni Mungu. Tunapomuomba Mungu, msifikiri Mungu unapomuomba tu anatoa. Unaweza ukamwomba Mungu leo akakupa, ukamwomba leo kakaa mwezi akakupa, ukamwomba leo kakaa mwaka akakupa, ukamwomba leo akakupa dakika hiyo hiyo. Vyovyote Mungu anatoa, kwa sababu anatoa ni yeye na anapanga ni yeye.
Hilo naomba mlijue. Sasa dua zetu tunazifanyaje? Dua zetu tunaziomba usiku. Karibu tutafanya sana mchana, lakini mara nyingi dua zetu tunaziomba usiku. Kwa kweli dua za usiku ni dua mjarabu sana, kwa sababu usiku ndio muda muafaka wa kuamka kulia na Mungu. Usiku ndio kipindi ambacho hata mitume walikuwa wakikesha kufanya ibada zao usiku. Manabii walifanya ibada zao usiku, ndio ibada nyeti. Usiku ndio kipindi ambacho watu wengi wanapoteza uhai wao, wanakufa. Usiku ndio hata majambazi wanaiba usiku. Usiku hata wachawi wanafanya ibada zao za kichawi usiku. Usiku ndio kipindi ambacho hata vita watu wanapigana usiku. Kwa dua zetu tumekubaliana tuzifanye usiku. Tunaanza saa 8, saa 9, saa 10. Lakini kuna dua na kuna visomo vya Qur'an. Usivichanganye, vyote tunavifanya. Dua hii utaipata vipi? Naomba hapo nisikilize vizuri sana. Dua hii utaipata kwa njia ya simu. Wewe kama una matatizo popote ulipo, popote ulipo, uwe Marekani, uwe Warabuni, uwe Afrika, uwe mikoani, Dar es Salaam, namba yetu ya WhatsApp ni hiyo hapo. Kwa mtu ambaye yuko ndani ya nchi atatumia message ya kawaida. Naomba nieleweke vizuri. Aliyoko ndani ya nchi atatumia message ya kawaida, ataandika jina lake, mimi Abdalla bin Shaban nasumbuliwa na kadha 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 kadha, naomba na mimi nishiriki katika hiyo dua. Dua hii tunaifanya kwa wiki mara tatu. Jumatatu kuamkia Jumanne, tunapumzika Jumatano kuamkia Alhamisi, Ijumaa kuamkia Jumamosi, siku tatu. Na kwa kweli ukituma jina lako, hii dua ni bure. Ndugu zangu, napenda kurudia, nasema ni bure, haina malipo yoyote. Dua ni maombi. Ila kama unaguswa kwamba hapana, na mimi nitabaruku nitoe sadaka, kwa sababu wanatumia umeme ndani ya chumba, kuna air conditioning, wanatumia nauli kwenye sehemu ya dua, warudi majumbani, wanashinda wamelala, wanapoteza muda, wafanye kazi yoyote. Wacha ni support na mimi shilingi yangu iko dua. Hupangiwi utakachoguswa. Na kama huna, acha, usikabishe nafsi. Wewe lete jina lako na sisi tutalia na Mungu. Lakini ni bora zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Sadaka Waislamu ndio ufunguo wa kututatulia mambo yetu yote. Lakini katika dua Waislamu kila mmoja, ndio maana tunaomba tuandikie tatizo lake, anakuwa na kisomo chake. Sasa utajuaje kwa kweli kwa haraka haraka kama umeathirika na shetani? Kabla sijagusa mafuta, ndugu zanguni, watu wengi wana maradhi ya kishetani na ya kijini. Dalili kwanza, ukishavurugwa mwili wako, kwanza ni mwili kujikuta kila siku unapofanya kazi upate mafanikio yanayohitajika, lakini kazi unafanya. Pili ni kupata maradhi yasiyopona. Hospitali ukienda yaonekani au yanaonekana maradhi yasiyofanana na kile kinachotakiwa kuugua. Jambo la tatu ni kupata pesa lakini haikai. Jambo la nne ni kuchukiwa na watu paka na ndugu wengine kukuita mchawi. Jambo la tano ni kulala usiku unaota ndoto za kutisha, unaota unalishwa vyakula, unaota unafanya tendo la ndoa au unaingiliwa. Kuota unagombana huko baharini au huko kwenye maporomoko. Hizi ni ndoto za shetani. Na kama unaota hizi ndoto, usifikiri utakuja kupata maisha, upati. Na Mungu akutuleta sisi hapa duniani, tuelezane ukweli wa Uislamu. Mungu akutuleta sisi hapa duniani tuje tuteseke. Mateso yote tunateswa na mashetani na wachawi. Ama mtu atasema kumbe wachawi wana nguvu kuliko Mungu. Hapana, Mungu anawaangalia, anawaacha wakutese ili waende motoni vizuri, alafu wewe ukifa uende peponi. Huu ndio ukweli. Na dalili nyingine ni maumivu makali ya kichwa, maumivu makali ya mgongo, kusikia vitu kama vinatembea mwilini au kama misumari inachoma, kusikia moto unapata joto kali sana, au kusikia vitu vinatembea kabisa ndani ya tumbo. Kwa mtoto wa kike kukosa period au kupata period isiyokoma, kusikia miguuni kama kuna kitu kinachoma, kupata mikosi na nuksi ambazo unaweza kushangaa ukajikuta unakamatwa tu unawekwa jela bila sababu yote, maskini. Na ukiingia jela unakaa muda mrefu na yaani unakuwa mtu wa dhiki tu. Watoto kuharibikiwa wote Kuna watoto wengine wanazaliwa ni wazuri, unashangaa tu from nowhere mtoto kawa mlevi wa pombe, kawa kahaba, kawa mzinifu, kawa mshenzi, mtoto anakula malungi, anavuta mabange, mtoto asemeki. Sasa wazazi wengi hawajui, wataka mshenzi wewe, mwana haramu, kumbe mtoto kishaingiwa na jini kichaa. Kumbe mtoto ana jini kichaa. Watoto wengine hawaelewi mashule, unampeleka shule gharama haelewi, madrasa haelewi, unakaa kumbe maskini ya Mungu mtoto kishaingiliwa na jini. Punguza jazba. Unaoa mwanamke akai, unaolewa unashindwa kukaa kwa mume. Ukiuliza kwa nini umeolewa umeshindwa kukaa? Kwa nini umeoa umeshindwa kutulia na ndoa? Mlilazimishwa? Hapana. Tatizo nini? Hujui, kumbe shetani yupo ameshaingia. Kwa hiyo tunatoa na mafuta. Mafuta haya ndugu zangu, labda nikuelezeni tena nirudie. Haya ni mafuta ya zaituni. Zaituni ni mti uliobarikiwa na Mungu kwa mujibu wa Qur'ani, sio mimi. Unajua usinipointi mimi. Mungu ndo kasema watini wa zaituni wa turi sinin. Aya ya kwanza sura Tini hiyo. Ukienda katika Qur'ani sura Nur, sura ya 24 aya ya 35, ianzie kuisoma pale 35 mpaka 42. Utaona Mungu alivyoeleza vizuri pale. Ni nuru juu ya nuru mafuta haya. Sasa mafuta haya hayakubaliani na jini. Siku moja nilionyesha clip hapa moja, kijana mmoja ana jini, nimempa tu jini akapanda akakimbia. Kwa hiyo ndugu zanguni, mafuta haya yanatoka kwenye mti mtukufu, na huu mti uko Baitul Muqaddas, uko Palestine. Msifikiri Mayahudi ule msikiti hawataki kuachia, wanajua kuna siri kubwa sana ya mafanikio pale. Na kwa pieni kwa dini ya Mungu, Waislamu tunao neema. Hii Qur'ani ni neema kubwa mno, lakini tatizo watu hatufanyi utafiti, na utafiti ndio elimu na ndio uvumbuzi. Sisi tunasema ni kubwa, ni kubwa, lakini kwa nini hatuoneshi ukubwa wa Qur'ani? Miti kama hii Mungu ameitaja. Haya mafuta kama utabahatika kuyapata, ukiyapaka kwanza unaweza kusikia mwili unachoka sana, ila lazima inaweza kutokea. Au la ukaota ndoto ya kutisha, mtu anakuambia mbona unanitoa, inaweza kukutokea au inaweza isikutokee. Na unakuwa unakunywa kidogo, kama una siri ulilishwa, itatoka tu. Hiyo ni lazima. La pili, mafuta haya, nyumba yoyote anayokaa mafuta haya, jini haingii wala mchawi, akilazimisha utamkuta nje. Jambo la tatu, kuna watu wanafanya makazi makubwa ya kuajiriwa, kazi za kiofisa, lakini mtu yule hapandi cheo, wenzake wanakwenda kusoma, yeye yuko pale pale tu. Ni wazi kishafanywa ushirikina, kalogwa. Wengine mpaka wanakimbia ofisi, akiingia ofisi anajisikia taflani, akitoka mzima, macho hayaoni, vurugu za kila siku, kuota unaingiliwa mpaka na baba yako, au unafanya tendo la ndoa na mama yako mzazi. Mungu atusamehe. Sasa haya mafuta popote ulipo tutakuletea kwa DHL. Popote ulipo tutakuletea kwa DHL. Kama utakuwa unahitaji, basi ni bora wewe sema tutakuletea. Utalipia gharama ya kuleta na gharama kidogo utayalipia, kwa sababu mafuta yanafika kwetu kwa gharama kubwa sana sana sana. Na kwa kweli nasema kwa wazi, hatuhitaji utajiri. Tungetaka utajiri si kupitia mafuta, tungekuwa wengine mabilionea. Na wajua baadhi ya wachungaji wanayafuata wengine Israel, wanayaleta Afrika, wanayachanganya na mengine fake haya yaliyoko mdukani ma olive oil. Hii ni olive yanatoka Spain na Italy. Hii sio zeituni, ni makapi. Watu waelewe. Zaituni semi kwa kupiga debe. Mimi nakuelezeni ukweli. Kwani kufiche? Nakueleza kitu cha haki. Kwa ndugu yangu, haya mafuta ukiyapata ni nuru juu ya nuru. Unaweza ukayapaka ukaingia ofisini ukashangaa wafanyakazi wenzako wote wanakuchangamkia. Wote. Na walikuwa watu wamenuna. Na hayanuki vibaya, harufu yake ni mzuri na ngozi yako itakuwa very smart. Hata kama kulikuwa na mapimples inatoa. Wallahi Waislamu, ni mafuta hatari mno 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 mno. Na nimalize kwamba napenda kulisema hili kwamba mnafikiri kwa nini unaposoma Qur'an kumsomea binadamu Ukisomea watu 100 anapona mmoja au wawili. Kwa sababu gani nafikiri? Nataka na kuachia homework, nenda katafakari. Haiwezekani Qur'ani isomwe alafu isilete mazingatio hata siku moja. Hata siku moja Qur'ani inaweza kusomwa ikaacha kuleta madhara. Wallahi na hapa Waislamu, nataka nikupe nasaha. Kama kuna Muislamu anafanya ushirikina, acheni kuchanganya haki na batili. Acha. Tumieni mafuta na visomo vya kisheria. Basi dua za kisheria. Mungu ashindwi wewe kukupa. Hata kama kazini kwako unaona mambo yanakwenda juu chini juu chini, piga simu, tutakufanyia kisomo. Acha kwenda kwenye mahilizi, utakufuru bure baba. Dunia yenyewe iko wapi? Miaka 60 63 unakufa. Unakufa ukiona ushirikina wewe. Acha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila ugonjwa una dawa, kasoro uzee na mauti. Sasa usiseme kwamba hakuna, wewe hujui, sema sijui. Na mambo mengi yanapelekea tunavuruga hata ile nini nguvu za Mungu alizotujalia. Na miongoni mwa mambo yanayovuruga nguvu za Mungu alizotupa, wallahi na kwa pia Waislamu, ni msomaji kupenda pesa sana sana. Mtu anakuja umsomee, unampangia na kiwango. Shehe nakupangia bila 300,000 hapa mimi utoki, au 500,000. Kwa sababu mbona hospitali mnatoa hela shehe? Hospitali hii ni hospitali ya Mungu, hospitali ya Mtume. Kwani unafanyia hivyo watu? Ni kweli unayo haki ya kupewa, hata mimi napewa. Sio kama nasema hivi mimi ndo nijifanye, hapana, napewa. Lakini swala la mtu kumfanyia dua, akikwambia shehe nikulipe ngapi, mwambie ni sadaka, toa ulicho nacho. Na mimi naelezeni wazi hapa, chochote utakachotoa mimi wala sio wala ni sadaka. Sadaka umpangii mtu. Wewe mimi nayemuomba Mungu, namuomba bure, mbona mimi Mungu ananiambia toa na ananipa mambo mazito? Kwa nini wewe nikwambie toa hela? Haingii akilini. Kwa ni miongoni mwa mambo yanayopelekea watu tukiomba dua zetu hazikubaliwi. Jambo la pili, uzinifu. Kila mwanamke ukimwona wewe mzuri unamtongoza. Kila mwanamke unataka kumzini. Wallahi, wengine wamefikia pabaya kabisa. Tena pabaya kabisa pa ukafiri. Anamchukua mtoto wa kike anasema ngoja nikakukogeshe dawa. Ngoja nikukogeshe dawa, anakwenda anamkogesha. Maskini ya Mungu. Mtu akiugua anakuwa kipofu, ana maradhi, ana dhiki. Huo ni ushenzi. Uislamu kutufundisha hivyo. Huo ni ushenzi na ni ukafiri. Uislamu kutufundisha hivyo. Ukimwona mtu anasoma Qur'an anafanya hayo, mwambie wewe ni muongo, ni mshenzi Yahudi wewe. Jambo la pili, tamaa kupita kiwango. Ukimwona mtu kaja na Lexus au na Mercedes Benz au Land Cruiser, unajua huyu ana hela, unamwambia leta milioni 10. Kwa nini usimwambie leta kiwango kile kile alichotoa maskini, alafu baadaye akishaona amepona yule mtu atakuangalia kwa jicho la huruma kuliko hata ile milioni 10 uliyotaka. Kwa nini usifanye hivyo? Ila kuna visomo vingine na kuelezeni ukweli, haviondoki ila kwa kuchinja. Sio kuchinja kwa ajili ya jini, kuchinja kwa ajili ya kumlilia Mungu. Unamwaga damu ya kiumbe, unaichuna ile nyama, unaenda kuwagawia maskini sana, mayatima na wazee kabisa wasio na uwezo. Wallahi ni kafara kubwa sana. Usichinje kwa ajili ya jini anywe damu, bado ni uchawi na ni ushirikina, hauna maana yote. Chinja, nunua mchele, wapatie watoto yatima wakule kile chakula, waseme alhamdulillah. Alafu wakimaliza, shekhe wewe kaa pale wakuzunguke, piga Qur'an. Acha wewe, acha kaka, hata kama kuna ushirikina wa namna gani, Qur'ani itapasua tu. Kitabu cha Mungu kitapasua, kitasambaratisha uchawi wote. Mimi niwashukuru. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Inaleta mambo mapya na mazuri ya kila wakati. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.